Zoezi namba moja ambalo nataka kukupa ni mikono yako. Watu wengi wanafundisha uwe unapata labda sehemu ya kupumua na nini, lakini pia unapokosa usishindwe kufanya hili zoezi. Sawa, eh? Kuna zoezi la kuchezesha vidole. Sawa. Ukikaa kwa kutulia, kama uangalii kompyuta yako au labda ile sehemu unaandika, jaribu kuangalia vidole vyako na kuvifanyisha mazoezi. Sawa. Hakikisha kila kidole kinafika kwenye kidole gumba. Ukishaweza kufanya hivi taratibu, anza kufanya haraka haraka. Sawa, eh? Anza kufanya haraka haraka kama mara 5, mara 10. Wewe mwenyewe utajikuta unafurahi na kucheka. Sawa? Alafu zoezi lingine la pili ndio unaweza ukafanya hivi. Unaona mikono yangu hapa imekutana. Lakini sasa tunaenda kufanya tunatakiwa tuitenganishe. Sawa, eh? Kwa hiyo unaiweka katika level nzuri. Kama unaweza kusimama ni wewe tu katika nafasi yako ofisini. Sasa wewe ndio ukawa na wenzako wanafanya kazi, lakini wewe ukatulia, ukaanza kufanya hili zoezi. Sawa, eh? Unasikia kabisa jinsi mikono inavyovutana na kwa kuwa akili yako inakuwa imetulia, wakati mwingine unaweza ukafunga macho ukafanya hili zoezi. Linaweza likakusaidia sana katika kukuondoa kwenye ile hali ya kusinzia. Lakini zoezi lingine unaweza ukachukua kitu cha mviringo chenye udogo tu. Mimi nimeamua kuchukua hizi tunaziita ndulele, sawa, na nazipenda. Unaweza ukazungusha hivi mkononi, mkono mmoja ukiwa umetulia, huu mwingine unafanyaje? Unazungusha. Sawa, eh? Alafu na huu mwingine unafanyaje? Unazungusha. Au kama ofisini tuna kitu cha mduara, kinaweza kikakusaidia. Ukishamaliza hapo, unachukua hizi nyingine tatu, jumla zinakuwa 4. Hizi hapa 4. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kufanya hivi. Sijui unajisikiaje hapo ulipo, utakuwa unafurahia. Jaribu kufanya hivyo alafu niambie. Jaribu hivi uone kama utakuwa unasinzia tena mara kwa mara ofisini. Karibu, napenda kujifunza.